Wanasumbua watu bwana. Ndugu zetu wanatekwa kila siku hapa. Ndugu zetu wanatekwa hapa. Ndugu wanatekwa kila siku hapa.
Naam, karibu mtazamaji wa BMTV Tanzania. Katika hali ya kusikitisha, watu wanne wamenusurika kifo baada ya tukio lililohusisha magari mawili, gari lenye namba za usajili STL 9923 Toyota Land Cruiser na gari lingine BMW katika eneo la Tegeta kwa Ndevu jijini Dar es Salaam Alhamisi ya tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2024 majira ya saa 2 usiku. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, watu wanne waliokuwa wamepanda gari lenye namba za usajili STL 9923 wanadaiwa kumfukuzia kwa masafa marefu mtu mmoja mwanaume aliyekuwa anaendesha gari aina ya BMW V6, na walipofika maeneo ya Tegeta kwa Ndevu walifanikiwa kumkamata na kumbloku kwa mbele, ambapo kutokana na foleni za eneo hilo na wingi wa magari hakufanikiwa kuwakimbia, na ndipo wakamwamuru apaki gari ateremke, lakini mwenye gari dogo alikataa na akaloki vioo na milango, huku akionekana analalama kuomba msaada kwa wapita njia pamoja na wasamaria wema. Kutokana na purukushani hizo zilipelekea watu kujaa na umati kuzingira magari yote mawili na kusababisha foleni ya magari yatokayo upande wa mjini pamoja na yanayotoka upande wa Bagamoyo. Kilichofuata hapo ni wale watu wanne waliopanda gari la Land Cruiser waliendelea kuhojiana na wananchi waliokusanyika. Walijitambulisha kuwa ni maafisa wa serikali kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA. Ndipo vurugu zilianza na mawe kurushwa, kuwajeruhi huku wakishambuliwa pamoja na gari walilokuwa wanalitumia kuharibiwa vibaya kwa kupondwa na mawe. Baadaye polisi walifika eneo la tukio, ndipo waliwachukua majeruhi wawili kati ya wanne ambao hawakufanikiwa kukimbia na kuwanusuru na mashambulizi ya wananchi waliojichukulia sheria mikononi mwao.
Mshangae hapa mnaweka foleni. Mnashangaa nini?
Kama nilivyosema, imekuwa shida. Hawa jamaa wanaanza kukimbia, lakini watu wamewazuia. Matokeo yake watu wanawapiga, watu wanawashambulia. Yeah? Watu, hiki ndio kinachoendelea, hiki ndio kinachoendelea hapa maeneo ya Tegeta. Hiki ndicho kinachoendelea. Hawajaua mtu kweli hawa kwa staili hii? Eh?
Ilivyokuwa baada ya watu kulishambulia.
Kuwa wapo wakiwalilia wazazi wao, wasikubali kufarijiwa kwa kuwa wapo, hawapo, hawapo tena, wanalia. Poleni wanawake mliopotelewa na waume zenu, poleni wazazi mliopotelewa na watoto wenu, poleni familia mliopotelewa na ndugu zenu.
Ndugu zake Alikibao nao wanalia, ndugu yao ameuliwa kikatili sana. Ndugu zao kina Deusi Soka wanaomboleza, wapendwa wao wametoweshwa, hawapo nao. Familia ya Chaula nao wameumizwa, ndugu yao hawamuoni kwa siku nyingi.
Poleni wanawake mliopotelewa na waume zenu, poleni wazazi mliopotelewa na watoto wenu, poleni familia mliopotelewa na ndugu zenu.
Wazazi wake mtoto Wokovu wanaomboleza, mtoto wao hayupo tena. Inaumiza sana. Baba yake mtoto Wokovu analia sana alipolalamika kuuawa kwa mwanae, akageuziwa kesi eti amesambaza taarifa za uongo kwa njia ya mitandao, na arabi namba aliyopewa ilikataliwa, mahakamani haikupokelewa. Jamani, inaumiza. Jambo la ajabu na la kushangaza ni mashahidi walioletwa mahakamani kutoa ushahidi wao. Walikuja na taarifa za mtoto wa kiume mwenye miaka 13, jambo ambalo ni uongo. Mtoto Wokovu alikuwa wa kike mwenye miaka 11. Madaktari hao walidanganya mbele ya mahakama. Jambo moja nilijualo, Mbarikiwa hana hatia. Ukweli huu ninaujua, Mbarikiwa ameonewa. Yaani aliyelalamika kwa habari ya kuuawa kwa mtoto wake, badala ya kupewa msaada ndiye alifunguliwa kesi na kuambiwa kwamba amesambaza taarifa za uongo, huku mahakamani wakiwa wanaleta ushahidi wa uongo. Jamani, inaumiza sana.
Poleni wanawake mliopotelewa na waume zenu, poleni wazazi mliopotelewa na watoto wenu, poleni familia mliopotelewa na ndugu zenu, poleni wanawake mliopotelewa na waume zenu,
Mbele yangu simama na ukanipe amani, nisije nikachutama. Nimekuja mbele zako, nipe msaada wako. Sina rafiki mwingine, umebaki wewe Mungu. Sina namna nyingine, wewe tumaini langu, na msaada kwingine ni wewe tu Yesu wangu. Nimekuja mbele zako, nipe msaada wako. Aya, nainua macho yangu na nitazame milima, ziongeze siku zangu, fanye ulio nituma. Poza nao mwili wangu, rohoni niwe salama. Nimekuja mbele zako, nipe msaada wako. Adui ananitisha, ataka niangamie, uhai kukatisha. Yesu unisaidie, anataka kunifisha. Bwana unihurumie, nimekuja mbele zako, nipe msaada wako. Tunategemea msaada katika wewe, hatuna msaada mwingine kama wewe. Ah, haleluya! Oh. Uliye kushinda kufa, kaburi likafunguka, heshima zote na sifa upewe liyefufuka kwenye yote mataifa. We Bwana umetukuka, nimekuja mbele zako, nipe msaada. Yesu, nimekuja, nimekuja mbele zako Yesu, sina msaada mwingine, nimekuja kwa Yesu, sina kwingine kwa kwenda, nimekuja kwako tu, nisaidie Baba, nisaidie. Sina Mungu mwingine, sina faraja nyingine, ni kwako tu Baba we. Bwana, nimekuja, nimekuja, yeah, Baba, yeah, Baba. Hatuna kwingine kwa kwenda, wewe ndiye Baba yetu, utupae njia, nipe msaada wako Yesu, nimekuja Mungu wewe, nimekuja, naomba, naomba njia yako, hatuna njia nyingine ya kuweza kutusaidia Yesu. Oh, nimekuja mbele zako, sina msaada mwingine zaidi yako.
Huo ni wimbo namba 121 kutoka kwenye kitabu chetu cha nyimbo za imani, nyimbo za Kikosi Kazi cha Injili, ikiwa ni siku ya 121 ya mchungaji wetu kuishi gerezani. Nimeimba wimbo huo ikiwa ni ukiri na dua zangu kwa Mungu kwamba Mungu, nimekuja mbele zako, nipe msaada wako tu, kwa sababu adui ananitafuta, adui anawaza mabaya muda wote juu yangu, lakini Mungu unipae kuweza, nipe tu kushika lile ambalo uliniagiza pamoja na vitisho vyote. Kuna neno moja nasema kwamba Mungu, ninamwombaga Mungu, nasema Mungu anishikie moyo wangu tu, nikose vyote, nipoteze vyote, lakini Mungu anishikie moyo wangu tu. Mungu ana uwezo wa kuvileta vyote, lakini vyote haviwezi kumleta Mungu, haviwezi kumtokeza Mungu. Amani ya kweli na furaha tunayoipata kwa Mungu vinaweza kuvileta vitu vingine vyote, lakini vitu vingine vyote haviwezi kuleta furaha ya kweli wala amani ya kweli. Kwa hiyo namuomba Mungu sana anisaidie kama nilivyoimba wimbo huu kwamba nimekuja mbele zako, unipe msaada wako. Mimi sina namna nyingine, sina akili nyingine, sina msaada mwingine, sina mwongozo mwingine, sina msaada mwingine kwingine kokote kule ila kwako tu. Na Bwana nisaidie, kwa sababu adui ananitafuta, anataka kunifisha, anataka kunimaliza, lakini kwa msaada wako ninaamini kuweza katika wewe unitiaye nguvu, katika wewe unipae kuweza. Nadhani wewe mwingine ambaye labda utakuwa unasikiza nyimbo hizi, kuna kitu utakuwa unapata. Mfano kama hapa ubeti wa 3 umesema, nainua macho yangu nitazame milima, ziongeze siku zangu, nifanye ya ulionituma. Niongezee siku zangu za kuishi. Lakini lengo la kuniongezea siku sio ili si nizaepo watoto kadhaa, si niolewepo, si nizinipo, si niuwe, nitese, nitukane, niibe. Hapana. Lengo la kusema Mungu niongeze siku zangu, niongeze siku zangu ni kutaka kufanya yale ulionituma. Niongeze siku zangu, nifanye ulionituma. Nimekuja mbele zako, nipe msaada wangu, nipe msaada wako, nipe msaada wako. Nimekuja mbele zako Mungu, nipe msaada wako. Na mimi uone nisikize, kuna kitu napata, kuna kitu najifunza. Mimi nyimbo hizi nazipenda sana kwa sababu kuna namna, sikuimbii wewe, ila kuna namna ibada ambayo nakuwa naifanya ndani yangu. Ni kitabu ambacho kiko tayari popote ulipo, tunaweza tukakuagizia. Kina nyimbo zetu tu, kina nyimbo zetu tu, na kinaitwa kitabu cha nyimbo za imani. Haulazimishi kuwa nao cho, sio lazima, lakini tunaamini kwamba tutaendelea kufanya mema kwa Mungu na kuongeza thamani zetu kwa Mungu, ambazo thamani zetu zikizidi kuongezeka kwa Mungu, vitu kama hivi vitakuwa sio vya kupigia kelele sana. Itakuwa ni mtu akisikia anataka yeye mwenyewe, kwa sababu ya kujua umuhimu wa kuwa na kitabu au na material kama hii nyumbani kwake. Mimi naomba Mungu anipe neema ya kuweza, anipe neema ya kushinda. Kama hivi ninavyoongea hapa ni saa 9, saa 8, ni saa 8 sasa, saa 8 usiku. Naona hata macho yamechoka na moyo umechoka, lakini nitakusema kwamba Mungu ziongeze siku za kuishi. Katika kuniongezea siku, natamani sana nitimize yale tu utakayokuwa umenituma. Basi naona ni saa 8 sasa ya usiku kuelekea saa 9, ni kutafuta kwamba kama walevi wanaweza kukesha kwenye kule wakwao kule, kama wezi, kama vibaka walali muda usiku ndio muda wa kufanya kazi. Kama muda huu ukipita pale ukipita kwenye maeneo ya madangulo, maeneo watu wanapojiuza, wadada wanaojiuza wale wahuni ambao wanaishi kwa kuuza miili yao, usiku huu wanaendelea na kazi zao hizo ambazo wanajiona kwamba wao ni kazi. Basi mimi nasema Mungu nisaidie pamoja na yote itakayoendelea, lakini muda wote niutumie kwa ajili ya ufalme, nitumie kama faida kwenye ufalme wa Kristo Yesu. Wakati huu nishie hapo na nirudie tena kwamba kitabu hiki unaweza kukipata ukikitaka popote pale ulipo, tunaweza tukakusaidia namna gani unaweza ukakipata. Niishie hapo. Neema ya Kristo Yesu ikupe kuweza baada ya kusikia maneno haya. Amen.